Ni ziara ya Generation Samia katika mradi wa maji Butimba wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Mratibu wa Generation Samia katika mkoa wa Mwanza, ndugu Fabian Semba, akiambatana na viongozi wa makundi mbalimbali kama vile bodaboda, bajaji, machinga, BAKWATA na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, wakaona vema kuutembelea mradi huu mkubwa mkoani Mwanza uliogharimu zaidi ya bilioni 70 huku ukizalisha zaidi ya lita za maji milioni 48 kwa siku na kunufaisha zaidi ya watu 450,000. Hapa Fabian Semba anabainisha juu ya ziara hiyo, huku viongozi wa makundi mbalimbali wakionyesha hisia zao juu ya ziara hiyo na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumtua mama ndoo kichwani. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Kwa majina naitwa Fabian Semba, mimi ni mratibu wa Generation Samia kutokea huu mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 4 mwezi wa 6 2025 tupata bahati ya kuambatana na viongozi wa makundi mbalimbali wakiwemo bajaji, bodaboda, machinga, viongozi wa taasisi za kiserikali kwa maana ya NGOs. Leo tumefika hapa kwenye mradi wa maji Butimba ambapo tumeshuhudia takriban bilioni 71 ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan alizielekeza hapa. Kwa tunapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua kubwa, kwa sababu jiji la Mwanza licha ya kwamba lilikuwa linaziwa mita chache na tunaambiwa asilimia 65 ya Mwanza imezungukwa na maji, lakini kuna baadhi ya wakazi walikuwa wapati maji, lakini Mheshimiwa Rais akasema sasa ile slogan ya kumtua mama ndoo kichwani imetimia. Tarehe 19 Mheshimiwa Rais atafungua mradi huu. Sisi tulichokifanya kama Generation Samia, kama ilivyo kawaida yetu, tumewaleta viongozi wetu hawa ambao ni watu muhimu sana na sisi tunafanya nao kazi kama Generation Samia, waje washuhudie mradi kwa macho, ili wanapoenda kujenga hamasa huko wanakokwenda, basi wajenge hamasa ambayo inajulikana ni wameona na wameshuhudia mradi. Ina maana ni mradi mkubwa ambao kwa nitumie pia fursa hii kumshukuru waziri wetu wa maji Juma Aweso kwa usimamizi mzuri wa wizara. Wizara hii kiukweli ameitendea haki na wala Mheshimiwa Rais hajakosea kumteua Juma Aweso waziri wetu wa maji. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi wetu wa MOWASA mkoa wa Mwanza, Mama Mary Msuya. Kiukweli mama huyu amejitahidi sana. Alipokuja, ukiangalia mikakati yake ya kuboresha miundombinu ya maji kwa jiji la Mwanza, kiukweli amepiga hatua kubwa, na mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza Watanzania wote wanaomuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Generation Samia tunasema uwanja huu nikiutazama naona kama hautoshi, kwa sababu tutakuwa wengi, jiji la Mwanza lote litahamia hapa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Sisi kazi yetu tumemaliza, viongozi wangu wameshuhudia, na hawa wote ni mapenzi mazuri kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kama si mapenzi mazuri kwa Daktari Samia Suluhu Hassan wasingeweza kuambatana kwenye safari hii. Wamekuja, ni sehemu ya historia, watashuhudia historia hii na tutakwenda. Nimpongeze pia Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa wa Mwanza Comrade Said Mohamed Mtanda kwa sapoti kubwa anaendelea kutupa, anaendelea kutuonyesha. Viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia ilani, kwa sababu hii mradi wa maji uko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, huwezi ukabisha hilo. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii pia kumshukuru mdau wetu mkubwa Texas Hardware aliyoko hapa Mwanza. Yeye amesema Generation Samia yeye atatoa usafiri kwa siku zote ambazo tunaendelea na uratibu wa kumpokea Daktari Samia Suluhu hapa Mwanza. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kumshukuru sana Texas, na hawa ndio wadau wanao support Mheshimiwa Rais hapa Mwanza. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru, lakini mdau mwingine ni Sajadi. Huyu ni 3S Motors. Naye akasema nitaungana na nyinyi katika sapoti kubwa ya kuhakikisha hamasa ya Generation Samia inakuwa kubwa. Lakini tumie fursa hii pia kumshukuru sana mkurugenzi wangu wa Generation Samia ambaye yuko makao makuu Dodoma, ndugu Kimweri, kwa kuniamini na kusema kwamba sasa wewe huo mkoa ni wako, wala sitaki simu nyingi, nenda kafanye kazi. Kwa hiyo namshukuru sana, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake, Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa, Makamu wa Rais Philip Isdor Mpango, lakini pia naibu waziri mkuu wetu, wabunge wote, spika wa bunge, watumishi wa serikali na wizara. Tunamshukuru sana, na leo nimepata furaha kuwa hapa.
Naitwa Salome Nyakwaka. Mimi natokea taasisi ya TWCC, Umoja wa Wanawake Tanzania nzima, na niko ni kiongozi mkoa wa Mwanza.
Kipi ambacho kimewahamasisha zaidi kufika hapa siku ya leo na kutembelea mradi huu wa maji?
Kilichonihamasisha hapa Cha kwanza kabisa ni utalii wa ndani. Pia ni mradi mkubwa wa maji ambao unafua maji kupeleka kwa wananchi, kutokana na kiongozi wetu mkubwa alivyoona ni namna gani wakina mama wanateseka, na ujue kwamba yule ni mama. Kwa hiyo anajua kwamba shida ya maji ni kitu gani, na mama hawezi kuendelea ndani bila maji, hawezi kupika chochote bila maji. Maji ni kila kitu. Kwa sababu yeye ni mwanamke mwenzetu ambaye ni Rais Samia, ameona kwamba ili Watanzania au watu wa Mwanza ili wapate maji kwa urahisi, ndio maana ameweza kututengenezea huu mradi. Kwa kweli huu mradi ni mzuri na ni mradi ambao umetuokoa na kututua ndoo kichwani. Kwa wakati mwingine wakina mama walikuwa wanahangaika ni ile kwamba mpaka wanafanyiwa ukatili. Wanafanyiwa ukatili wanapokuwa wanafuata maji. Wakati mwingine wanafuata maji umbali zaidi ambapo sio salama. Kwa hiyo wanaweza kukutana na mambo mbalimbali, kubakwa, hata kunyang'anywa vifaa vya maji. Kwa maana hiyo mama ameliona hili, kwa kweli tunamshukuru sana.
Naitwa Fabian Deogratias Malando. Mimi ni mwalimu lakini pia ni mratibu wa makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo Mjama, Muungano wa Jamii Machinjioni, lakini pia Kisanyoma, kikundi cha sanaa Nyota ya Maarifa, lakini pia mimi ni mwalimu wa tafiti mbalimbali mashuleni. Kwa hiyo kwa mradi huu tumeshuhudia mambo mazuri na mambo makubwa. Tunamshukuru sana mama kwa kazi aliyoifanya mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo nimefika hapa, nimeona mambo mazuri makubwa makubwa. Mama amefanya kazi nzuri sana kwa mradi huu. Sikuwa nimewahi kufika hapa toka awali. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa natarajia niwe balozi mkubwa sana katika makundi yote nayoyalea na kuratibu. Kimsingi mama ametutendea jambo kubwa sana, jambo ambalo tunaamini linakwenda kuinufaisha sana jamii. Mfano, nikichukua muungano wa jamii Machinjioni, siku za nyuma watu walikuwa wanapata shida sana ya maji, wanatembea na matoroli mengi, wanabeba ndoo za maji kutoka visimani na vitu gani vingine, lakini mpaka sasa hivi tulipofika, kwa kweli shida ya maji naona inakwenda kupungua.